Hello, habari gani mtazamaji wa Big Talent TZ, karibu tena katika chaneli yako hii kuendelea kujifunza masuala yanayohusu teknolojia, masuala ya website, application, YouTube pamoja na masuala ya kuedit. Kwa siku ya leo mtazamaji, katika upande wa kuedit nataka nikufundishe jinsi gani unaweza ukaadd font mpya katika application ya Pixellab, ile application ambayo tunatumia sana katika kuedit pictures za YouTube, kimaanisha YouTube thumbnails au picha zozote zile ambazo unakuwa unaziedit wewe na ukazipeleka sehemu nyingine. Ukiingia sasa hivi katika application yako ya Pixellab, yes, nikuonyeshe mfano wa font ambazo zipo sasa hivi na nitakapokuwa nimeongeza hizo font mpya utaona mabadiliko gani. Yes, nitaingia katika application yangu ya Pixellab kama hivyo, katika sehemu ya ku write hapa nitakuja sehemu ya font. Hapa ndo sehemu ya font. Utaona hizi font ambazo zipo hapa. Unaona hizi font ambazo ni official fonts ambazo zipo katika hii application ya Pixellab. Hizo ndo font ambazo zipo. Sasa ukitaka kuongeza font mpya ziwe zinaonekana katika hii application, nikimaanisha ukiingia sehemu hii hapa ya my font, unaona kama hizi font sio za Pixellab, hizi ni font ambazo nimeziadd mimi. Naziadd vipi hizi font mpya na nazipatia wapi? Cha kufanya, washa data yako. Baada ya kuwasha data, nenda Google, tafuta application yako ya Google. Yes, Google yangu ni hii hapa. Katika sehemu ya search andika hivi da font, andika da font, itakuja hiyo searching engines ya dafont.com, nikimaanisha website ambayo inapakia hizo fonts. Hakikisha pia uwe una application ya ZArchiver au Zarchiver ili ku extract au extract hizo fonts. Zitakuja kwa mfumo wa faili za zip, kwa utahitajika uzi extract ili zije katika mfumo wa kuread katika hiyo application ya Pixellab. Kwa hiyo lazima uwe na ZArchiver au unaweza ukawa na yoyote ile ambayo inatumika katika ku extract files. Kwa hiyo ni lazima uwe na hiyo file. Yes, baada ya kuwa imekuja hiyo dafont.com, ibonyeze hiyo sehemu hapo. Itafunguka kama hivyo dafont.com. Unaweza ukaona hizo fonts ambazo zimetokea hapa. Hizo ndio new fonts ambazo zimepakiwa kwa kipindi cha karibuni, ndio hizo ambazo zimeonekana hapo, kwa unaweza ukaziona. Na huku pembeni kabisa umeandika download. Kama hautazihitaji hizi, unaweza ukashuka chini kidogo ukaja sehemu hii hapa ambayo imeandikwa all the new fonts, bonyeza hapa. Zitaanza kudisplay fonts mbalimbali ambazo katika ile application ya Pixellab hazipo kabisa. Kama unavyoweza kuona hizi font hizi ambazo zina nakshi peke yake, hizi font zingine katika application ya Pixellab hazipo kabisa. Kwa hiyo utaendelea kuziangalia hizo font. Font zipo nyingi sana, unaona. Ukiangalia hapa mbele wameandika font zipo zaidi ya 338. Kwa ukiendelea ku next hapa utaendelea kuona font mbalimbali katika hii site. Kama unaweza kuona kuna font za mtindo kama huu zipo nyingi sana ambazo zitakusaidia kwenye kuedit pamoja na kupata muonekano mzuri wa picha zako. Sasa unazipata vipi hizi font ili uende ukaziweke pale katika ile Pixellab yako? Tuchukulie tunataka font hii hapa. Font hapa ambayo imeandikwa Signatom Vintage. Unakuja sehemu ya download hapa na download. Kama unaweza kuona faili yake limeandikwa zip mbele hapa. Kwa hiyo uta download hii faili kwa aina hiyo ya zip. Baada ya kuwa tayari imeingia, uta scroll hapo kwa juu, utaiona kabisa hii faili yako imekuwa complete downloaded. Ukishaingia moja kwa moja itakupeleka katika hiyo faili ambayo nimekuambia ZArchiver kwa ajili ya ku extract.
Utaibonyeza, nakwambia hapa extract your file. Unaweza ukabonyeza hapa yes once. Inakwambia faili yangu tayari imeshakuwa extracted. Kama ishakuwa extracted, unaweza ukaenda ukaingia kabisa kwenye ZArchiver ili kwenda kuihakikisha. Unaweza ukakata hapa mara moja, ukaenda kwenye ZArchiver, hii hapa faili yangu, utaenda sehemu ya download. Baada ya kuingia hapo sehemu ya download, utaona ile font yetu inaitwa Singtom Vintage, ni hii hapa. Ukiingia hapa ndani sasa hivi utakuta kuna Singtom Vintage, zipo font kama 4 hivi ambazo zina muonekano tofauti wa Singtom Vintage. Hapa uki open haiwezi ka open mpaka uende katika ile application yako ya Pixellab. Kwa hiyo utachotakiwa kufanya hapa ni kukata, tafuta app yako ya Pixellab, utaibonyeza. Yes. Baada ya kuibonyeza kama kawaida, njoo mpaka sehemu ya font hapa, bonyeza. Njoo katika my font, bonyeza. Kisha nenda sehemu hapa ya files, utaona sehemu hapa na jumlisha file, bonyeza hii ya kwanza hapa. Moja kwa moja itakupeleka katika app yako ya ZArchiver. Nenda sehemu ya download kama kawaida, kisha njoo katika ile file yako ya Singtom Vintage, bonyeza hapo. Kisha utaanza kuzibonyeza hizi Singtom Vintage zako na utaziona zina add hapa sehemu ya my font. Kama hii hapo imesha add, utaisave hapo, tayari imeshakaa. Unaweza ukaja tena kwa njia ile ile ambayo ulifanya mwanzo ili kuendelea kuadd zingine. Utakuja hapo tena, utaingia, utakuja download. Tuliweka ile ya kwanza, sasa hivi tunaweka ya pili hapa, Singtom Vintage, hiyo hapo ya pili. Naona zina muonekano sawa hizi mbili. Sasa hivi tunachukua nyingine ya tatu ile, tunaingia hapo, tunaingia Singtom Vintage, tunakuja hii ya chini yake hapa ya tatu. Yes, unaona ina muonekano tofauti. Tutai save na yenyewe hapo. Tutaenda kuchukua nyingine ya mwisho. I mean ile ya mwisho nahisi itakuwa na muonekano sawa na hii. Ngoja tuingie tuone. Njoo mpaka download, kisha njoo Singtom Vintage. Inaweza ikawa tofauti, ngoja tuichukue na yenyewe. Ina muonekano sawa. Na matumizi yake sasa, baada ya kuwa umeshazi add zote pale, matumizi yake ni yale yale. Kwa mfano labda una andishi lako ni kama hili, ukija katika font, ukaja katika my font, ukaitouch ile font ambayo unaitaka, unaona hapa juu imekaa font hiyo ambayo unaitaka, unaipiga okay, na kisha inakuja kwa mtindo kama huu. Yes. Unaweza ukaibadilishia rangi ikawa nyeusi. Unataka fonti ile ambayo tuliadd mara ya kwanza, hii Singtom, utaibonyeza hapo kisha utapiga okay. Unaona font yako imekuja kwa mtindo kama huu hapa. Kwa unaweza ukaendelea kuedit vitu vyako kwa kutumia font hizi hapa. So, nimekuelekeza jinsi gani unaweza ukazipata katika ile website ya dafont.com. Yes. Na hii ndio video ambayo nimekuelekeza mtazamaji kwa siku ya leo, jinsi gani unaweza uka-add fonts katika application yako ya Pixellab, font mpya kutoka katika ile website, na ukaendelea kuadd nyingi zaidi tofauti na ile zile ambazo nimeziweka mimi kutoka katika ile website. Yes, tuendelee kufuatilia Big Talent TZ ili kuendelea kujifunza mambo mengi yanayohusu masuala ya teknolojia kama haya, masuala ya kuelekezana websites mbalimbali pamoja na elimu za simu zetu. Naitwa Salum, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu.White ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent TZ kila wakati, usiache kusubscribe.